Nikupongeze kutafuta hii topic, kukosea ni fursa, kwa sababu kwa kuwa counselor, a professional counselor, mshauri wa kisaikolojia mwaka wa 26, 25 sasa, watu wengi ambao nimekutana nao hususan wanawake, wengi wanakwama kupiga hatua kwa sababu ya makosa waliowahi kuyafanya. Maana yake nini? Wanaketi kwenye makosa. Bahati mbaya, kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia na jamii na mitandao, tunaonyesha kwenye mitandao kama hakuna kosa liliwahi kufanyika, everything is fine, but deep down your heart unajua kabisa ndani ya moyo wako kwamba something is wrong, kuna kosa umewahi kulifanya, na una ruminate, unakaa kwenye ile kosa muda mrefu, unatafakari, unaumia, alafu unashindwa kumove kwenye maisha. Kuna makosa aina mbili kwenye maisha ambayo yanaweza kukukwamisha. Kosa namba moja ni makosa yaliyofanywa na mtu mwingine ambaye sio wewe, ambaye wewe hatuwezi kukulaumu, tunaweza kuwalaumu wao, lakini ana uwezo wa kukukwamisha. Kwa mfano, wazazi wako walifanya makosa labda ya kuto kukujali wakati ukiwa mdogo. Mzazi wako mmoja alifanya makosa ya kuto kuishi na mzazi wako mmoja, akaondoka. Hukusomeshwa, hukupendwa, hukujaliwa, you were not cared, not loved, ulikuwa detached kihisia. Leo umependeza, nobody knows kwamba kuna mtu aliwahi kufanya kosa linalokuumiza, lakini deep down your heart una maumivu na babako. Unavyoangalia watoto wako wa kiume unashindwa kwa mood wawe men kwa sababu there was a guy who was called your dad alikudisappoint. Sasa haya ni makosa namba moja ambayo we cannot blame you, hatuwezi kulaumu wewe kwa sababu yalifanywa na mtu mwingine. Lakini makosa namba mbili ni makosa ambayo umeyafanya wewe. Umeyafanya wewe. Sasa mbaya zaidi, kuna kundi ambalo wanakwamishwa kwenye maisha na makosa yote mawili. Kuna mtu aliwahi kufanya makosa yanawaumiza, na wao wenyewe wakafanya makosa yanawaumiza, wanatembea nayo yote. Wanatembea nayo yote. Unaumia ndani yako.